Yes, bana, mchambuzi wa michezo kutokea EFM namzungumzia Jemedari Saidi, yeye amewalipua Yanga bwana. Baada ya kufanya utambulisho wa Clatous Chota Chama kwamba wamemchukulia poa kama mchezaji mdogo lakini ni mchezaji mkubwa the way walivyomtambulisha. Jemedari Saidi amefunguka mengi na kusema kwamba haiwezekani Chama akatambulishwa bila jezi, na mchezaji waliokuja kumtambulisha baadaye Faridi Musa akatambulishwa kama mchezaji mkubwa. Msikilize Jemedari Saidi.
Kama Chama ingekuwa ametambulishwa akiwa amevaa jezi ya Yanga, nadhani saizi mabango yalikuwa yashapachikwa.
Ndio.
Kwa sababu vimetengenezwa vigoma huko barabarani, unabandika posters huko. Lakini the way anavyotambulishwa, amevaa jacket lake la mtaani na maskani la mtoko tu. Kama nilivyosema, na kalamu yake ya biki pale anasaini, yuko chumbani somewhere. Is this the way tunamtambulisha mchezaji mkubwa kama Chama ambaye sisi tunaamini kwamba nchi itatingishika kwenye usajili wake kweli? Alafu tunamchukua Faridi tunamtambulisha vile tulivyomtambulisha, ambaye wala hajacheza mechi nyingi msimu uliopita.
Bana, kama ulivyomsikiliza Jemedari Saidi hapo, yeye ameendelea kulia na Yanga kumtambulisha kirahisi sana Clatous Chota Chama. Ilitakiwa Chama aweze kutambulishwa kwa ukubwa, na ukubwa huo ni kama the way walivyomtambulisha Faridi Musa kuongeza mkataba mpya. Amesema kwamba Faridi Musa ametambulishwa kwa ukubwa kuzidi Clatous Chota Chama, na kama wamepata uwezo wa kuprinti picha za Clatous Chota Chama akisaini mkataba na kutembea nazo mtaani bwana, kama unavyotazama kwenye picha hii hapo. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga akiwa mtaani na jezi pamoja na picha baadhi ya mashabiki wa Yanga wakitembea na picha za Chama na jezi bwana. So amesema basi walikuwa na uwezo wa kumtambulisha kikubwa sana, wamemshusha vyeo Chama na akustahili kutambulishwa hivyo. Lakini mapema leo Yanga walikuwa na press na afisa habari huyo Ally Kamwe, yeye aliweza kuzungumzia issue ya utambulisho wa Clatous Chota Chama, na aliweza kusema kwamba wao wanataka jezi ya Chama ikiweza kutambulishwa rasmi waweze kupata pesa, iwe ni sehemu ya biashara zaidi, na sio kwamba walishindwa kumvisha Clatous Chota Chama jezi hiyo na kumtambulisha, ila wao wanaandaa jezi yake iweze kuwa ni special, na itakapokuja kutambulishwa rasmi kibiashara zaidi inaweza kuwa imekaa poa hiyo. So ningependa pia kupata maoni yako mtazamaji, wewe unadhani anachokizungumzia Jemedari Saidi kuhusiana na utambulisho wa Clatous Chota Chama Yanga ni sahihi? Yanga hajatambulishwa ipasavyo, au wewe unasemaje? Dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.